Tunasafisha zote. Ndio maana ukitizama damu ya mtu ulioathirika imekuwa kama vile imeoza, nyeusi nyepesi. Unapotumia dawa yetu, damu ile inaondoka, lile wingu la weusi inakuwa nyekundu mbichi kabisa, na ile wingu linaondoka. Ndio maana kuna hii dawa inakuwa inakwenda inapoteza ule uasilia wa ule mstari wa kwanza, unapotea unapotea, hatimaye unafutika kabisa. Hii ni hatua nzuri sana kwa sababu ya mtazamo wa nchi za Afrika. Usiseme Tanzania, usiseme Kenya, usiseme Rwanda, Malawi na kadhalika. Nchi nyingi za Afrika tumetengenezwa kuwa ni akili kuambiwa. Kuna kijana mmoja ameandika kitabu, wanapenda penda sana ukisoma nikipata nafasi, Kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Bado unaona kabisa hata kama Watanzania wenzako, Wakenya wenzako, Waganda wenzako, Wanyarwanda wenzako, hizi nchi za Afrika zina tofauti tofauti fulani, lakini bado unaamini baadhi ya wengi wa Afrika, hasa wale tulioamini wameenda shule, bado hawajapata uhuru wa kiakili. Unamuona kabisa huyu uhuru wa kiakili bado hajawa nao, na yupo kama upepo. Leo atasema hivi, kesho atasema hivi, na hao ni aibu, hao ni aibu hata kidogo. Bahati mbaya zaidi, kuna wale mtu anashika paka kitabu cha Mungu ambacho anaamini hichi ni kitabu cha Mungu kwa mujibu wa imani yake, lakini atasema uongo. Waafrika bado tuko sana nyuma kiakili, bado tuko nyuma sana. Huu ni ukweli, unaweza ukanipinga kwa ukweli unaosema au ukanishtumu kwa ukweli unaosema, lakini ukitizama viongozi wengi wa Afrika bado tuko nyuma. Mi binafsi katika viongozi wa Afrika napenda sana kusoma historia na mitazamo ya viongozi wa Afrika, lakini kuna viongozi ambao wanaamini kuwa Waafrika tunaweza kujinasua, alikuwa ni Pombe Joseph Magufuli. Huu ni ukweli kabisa, si imani yangu, yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini tunakutana kwa Utanzania. Na binadamu wana njia mbili, binadamu wana mema, binadamu wana mabaya. Mimi nakumbuka Magufuli ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuwaambia Watanzania, mtangulize Mungu mbele